Na nilishatoa tamko kwamba mdai hewa yeyote atakapobainika, sheria itachukua mkondo wake, maana ni sawa na mwizi. Kwa hiyo kwa vile leo tumefika hapa nikashuhudia, nikaona majengo ambayo yamehamwa na wengine ambao wamehama nusu ya majengo, mengine wamewekeza. Niendelee tu kusisitiza kwamba zoezi hili la kuendelea kutegesha haliwezi kuruhusiwa likaendelea bila kuwa na mwisho. Ifike mwisho sasa. Kwa kuwa wewe mwekezaji ndio uko hapa siku zote, tutengenezee taarifa ya waliotegesha wote, ukiwa na vielelezo vya kujitosheleza kwamba huyu amekuja kutegesha anaendelea kuwekeza, alafu sheria ichukue mkondo wake. Na hawa ambao bado wanadai kwamba wana haki ambayo hawajaipata, kwa sababu tulishatoa fursa ya kuleta malalamiko na hawajaleta, leo tutakapopata kikao cha kufanya majumuisho, tutaweka tarehe ya mwisho ambapo wasipoleta mpaka tarehe hiyo, tutaruhusu muhimili mwingine wa serikali ambayo ni mahakama ikasimamie shauri hili ili lifikie mwisho. Nawashukuru kwa kuja na sisi. Mimi ni hapa kwa niaba ya rais wangu ambaye amenipa dhamana kama naibu waziri wa kusimamia sekta hasa ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wote, na niko kwa niaba ya waziri wangu ambaye tunasaidiana kazi, na mimi kama msaidizi wake namba moja anajua niko hapa leo, na moja ya changamoto tunayotaka kuimaliza ni hii ya watu kuendelea kutegesha kwenye eneo la mradi mkubwa kama huu. Huu mradi unanufaisha taifa. Mwekezaji huyu ni mmoja wa wawekezaji ambaye analipa kodi nyingi sana serikalini na ni mlipa kodi mzuri na ni mhudumiaji wa jamii mzuri. Tumeshatembelea miradi ambayo North Mara Gold Mine wamewekeza ndani ya jamii hii, na nina taarifa kuna wategeshaji ambao hawatoki hata ndani ya mkoa wa Mara. Hao ni wachawi wa maendeleo ya mkoa wa Mara. Watu wa Mara, mtusaidie, mwabainishe watu ambao wamekuja kutegesha ili wakwamishe maendeleo yenu, ili sisi tuweze kushughulika nao. Nafahamu kwamba zoezi la uthaminishaji wa mali zote za wale ambao walipaswa kupisha eneo hili kwa ajili ya uchimbaji ulishafanyika kwa mujibu wa sheria na kanuni zote za Wizara ya Ardhi na mthamini mkuu wa serikali, na wako watu ambao walishalipwa na wakaondoka. Kuna watu ambao wameendelea kubaki kwa madai kwamba fidia waliopewa haitoshi, na wakati uthamini ulipofuata mkondo mzima, ilifika mahali wakaridhia na wakasaini na wakalipwa, wengine wakakubali, baada ya wengine na gari tena kuja kupokea yale malipo. Lakini baya zaidi, kana kwamba hiyo hali haitoshi ya kuja kujirudi baada ya tathmini, wako watu walioendelea kuendeleza yale maeneo, wamepanda miti, tena miti mingine tumepita, mmeshuhudia nyewe wenyewe, wamepanda miti kama vile mtu anapanda maharage au karanga, kuonyesha bayana kwamba yeye bado anadai kuwekeza vitu ambavyo anaamini atakuja kufidiwa tena baadaye. Wako watu ambao wameendeleza nyumba. Nimeambiwa nyumba tuliosimama hapa haikuwa kwenye uthamini. Ni kweli au sio kweli? Au sio hii? Nyewe wenye mgodi, hii nyumba ni ya tegesha au sio ya kutegesha?
Nitegeshe mheshimiwa, iliendelezwa baada ya tathmini.
Hii nyumba nasikia imeendelezwa baada ya uthamini kukamilika. Kwa minajili hiyo na kwa kuzingatia maagizo ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametupa dhamana ya kusimamia hii sekta ya madini na ambaye amefungua milango ili wawekezaji waje nchini tuwekeze katika kuhakikisha kwamba tunazalisha na kufaidi rasilimali madini tulionayo katika nchi yetu.